Karibu tena na sasa ni habari za michezo na burudani. Wakati kashfa ya matumizi ya dawa za kusisimua misuli kwa wanariadha ingali ikitia doa mchezo huo, katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Philibert Bayi amewaonya wanariadha wa Tanzania kutojihusisha na matumizi ya dawa hizo. Akizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, Bayi amesema shirikisho la riadha duniani IAAF limeanza kufanya uchunguzi ili kuwabaini wanariadha wanaotumia dawa hizo kote duniani.
Tumekuwa hatuna nidhamu ya mazoezi. Mimi nafikiri ukiwa na nidhamu ya mazoezi hata haya madawa hayatasaidia. Ninajua kwamba bado wanamichezo wengi inawakatisha tamaa kwa wale ambao hawatumii madawa kuongeza nguvu wanaposhindana na wachezaji ambao wanatumia madawa kuongeza nguvu. Lakini kuna siku itafika watabaki wale ambao hawatumii madawa kuongeza nguvu. Mimi ninajua kabisa kwa sababu sasa hivi chama cha riadha cha dunia imevalia njuga.
Tayari nchi ya Russia imekwisha fungiwa kutoshiriki mashindano yoyote ya riadha yakiwemo mashindano ya Olympic yatakayofanyika mwakani huko Rio de Janeiro, Brazil, pamoja na kusimamishwa wanachama wa IAAF baada ya wanariadha wake kubainika walikuwa wakitumia dawa za kusisimua misuli. Maafisa watatu wa ngazi za juu katika chama cha riadha nchini Kenya wamesimamishwa na shirikisho la riadha duniani IAAF kufuatia madai ya kukwepa utaratibu wa kuzuia dawa ya kuongeza nguvu katika riadha na kuchukua fedha kutoka kampuni ya Nike.